Wengi watakuwa wameshangazwa na baada ya kuona picha hizi za Ibraah as a introduction kwenye ngoma zake mpya ambazo anatarajia kuziachia Disemba 20 mwaka huu hapa 2020, yani mwishoni mwishoni tu mwa mwezi huu hapa au mwaka huu tunaweza tukasema hivyo pia. Ibraah anaenda kufunga mwaka na kitu kinaitwa Karata Tatu, na ndani ya Karata Tatu kuna mjumuisho wa ngoma tatu ambazo zote ni ngoma ambazo amezi announce kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia kupitia Konde Music ama Kondegang Instagram pale. Sasa huyu ni msanii kutokea Konde Music Worldwide, Harmonize, msanii wa kwanza kabisa kuwa introduced, na hizi Karata Tatu watu tumeanza kuziona tu kupitia akaunti yake ya Instagram kama Karata Tatu, lakini pia ni ngoma ambazo zitakuwa ni tatu ambazo zina mjumuisho ambazo zimejumuishwa kwenye hii kitu kinaitwa Karata Tatu. Tunakumbuka ile Side to Side ya Zuchu, yeah, na hii pia ni Karata Tatu. So kuna ngoma tatu humu ambazo moja wapo ni Mapenzi, ya pili ni Upande kama ameshirikisha Skales, lakini pia ya tatu ni Mpende. Hizi zote ni ngoma ambazo zipo katika hii Karata Tatu, na producers ambao wamehusika ni Mr Simon Wambaga, lakini pia Kapipo ndio amehusika kwenye kutengeneza ngoma hizi tatu ambazo zinapatikana kwenye Karata Tatu ya Ibraah kutoka Konde Music Worldwide ya Harmonize. Kwa hiyo hizi ni introduction nyingine ya Ibraah ambaye anataka kuja tena kivingine zaidi, ukiacha kwamba alileta ile EP yake ya Steps ikiwa na ladha tofauti ya ngoma ambazo zinapatikana mule ndani, na sasa hivi ameona atuletee Karata Tatu ambayo itakuwa ni mjumuisho ngoma tatu ambazo zitakuwa na ladha tofauti na nadhani kwa upande mwingine, kwa sababu ametangaza kuziachia tarehe 20 ambayo ni Disemba hii hapa, yani wiki ijayo tu hapa tutaanza kuzisikiliza hizi ngoma za Ibraah ama project hii ya Ibraah ambayo ina mjumuisho wa ngoma tatu. Kwa hiyo in other way ni kwamba mashabiki wa muziki wa Ibraah nadhani watategemea kuona muziki mzuri na namna ambavyo wanafunga mwaka na ngoma tatu za Ibraah ambazo zitakuwa na mjumuisho, I mean zitakuwa zimejumuishwa kwenye kitu kinaitwa Karata Tatu. Mara ya kwanza watu wanashuhudia kuona Karata Tatu hawakufahamu ni kitu gani, lakini baadaye ameannounce kwamba kwenye Karata Tatu kutakuwa na ngoma tatu, ndipo ambapo watu wakaanza kufahamu kitu gani hasa ambacho Ibraah anakuja nacho kwenye mwezi wa 12. Tunafahamu Harmonize alisema kwamba Ibraah anakuja kivingine tena, lakini pia akatangaza kwamba Chidi pamoja na Killy watafunga mwaka. Sasa sijajua mpaka sasa hivi wataweza kutoa ngoma, kwa sababu Ibraah anatoa ngoma tarehe 20. Sijajua wataachiana wiki ngapi mpaka Chidi na Killy waweze kutoa ngoma, ama ni mwakani tena. Hilo ni swala ambalo tuliachie management ya Konde Music Worldwide ambao ndio walitangaza kwamba Chidi na Killy watatoka mwezi wa 12 kwa sababu walikuwa ni wamesainiwa chini ya Konde Music Worldwide takriban miezi mitano iliyopita, mpaka sasa hawajatoa kazi yoyote. So niachie comment yako kuhusiana hiki ambacho Ibraah anakuja nacho. What do you expect? Nini ambacho una expect kutoka kwenye hii Karata Tatu ya Ibraah kutokea Konde Music Worldwide Harmonize? Usisahau kusubscribe, kutana na notification kwa more stories.